Hiyo ndio ngoma niliyokuambia Mheshimiwa Mbunge kwamba wakati nafika hapa moto uliwashwa.
Mwantona oye! Mwambona oye! Asante sana. Awali ya yote tutumie nafasi kuweza kuomba radhi. Kuna mambo yaliyojitokeza kabla Mheshimiwa mbunge hajafika hapa, kulikuwa na ratiba ambazo ziliingilia kati. Tumechelewa kufika kidogo hapa, tofauti na muda ambao mlikuwa mmeambiwa. Tunaomba tusamee katika hilo. Basi mvua itakuja haiji?
Ikama oye! Ngale ngawapeleka twande hapa. Ikama oye! Mwambona oye! Mama Samia oye! Aba mama. Ikama oye! Ikama oye! Mwambona oye! Mama Samia oye! Batolia bakama bango wakono. Wapigieni makofi. Tumeanza sasa operesheni ya vijiji kwa vijiji. Kama ulivyosema katibu wangu, tuna vijiji 99. Lazima niende kwenye kila kijiji nisikilize kero za wananchi, halafu zipangie mipango jinsi gani ya kuzitatua. Mnanielewa ndugu zangu? Lakini kabla sijaongea sijaendelea, naomba tulikujaga na mke wangu kwenye kampeni hapa, hapo nipo panade bati. Haya, kimbia mara moja basi. Hawaponiepo panande po tujube masogeto na kamgwenu.
CCM oye! Ikama safi! Mama Samia safi! Mbunge wetu je? Lakini zaidi muendelee kuombea afya njema Rais, mbunge na diwani. Asanteni sana.
Jo mama Elia. Mugoni mo bakamubango. Ndaga mkulera. Ndaga mkurwasia. Ndaga mkusiera. Ndaga fijo kila batole. Nilivyokuwa nakuja Ikama na kawaida kuulizia kwamba Ikama ndugu zangu wanafanya kitu gani. Alendarusia diwani kwangu Mwambona ati Ikama bwana uso tuli ni kituo kia afya. Hongereni sana watu wa Ikama, jipigieni makofi. Ndio maana nilipofika hapa nikasema lazima kwanza nikaangalie kituo cha afya. Na nikamgwino nakuwa Tomaso muda mwingine. Bone mumbombo mu serikali na ale Nkurumba alikuwa mkurugenzi. Kuna mtu aliye kuniambia tumechimba bwawa la kunyweshea mifugo tukalipa hela bisia bakuluma kukagwe kuti bwawa likuu kuti bwawa ngomwana jule alanisaidia. Ati bwawa yale hapa. Hela sibukia na kalenga. Si mnanielewa? Ndio maana alivyoniambia mheshimiwa diwani leo nikasema tumeshajenga msingi, nikasema twende nikaone kwanza msingi kwa mkao ule. Hongereni sana watu wa Ikama. Hongereni sana watu wa Ikama. Ikama oye! Ikama oye! Mmepiga hivi, pigieni simu, tutashirikiana kwa pamoja kwamba kituo kile lazima kikamilike. Kabla sijakuja tena kupiga kuomba kura zenu hapa. Ukupeleka kama wangu. Tushirikiane kwa karibu kuhakikisha kwamba kituo cha afya kile kinakamilika. La pili amesema choo. Choo cha watumishi kwenye shule ya Itagata. Mwenye diwani, si ni kweli? Nakuja kwenye utawala wangu kuingia mimi kama mbunge, tulikuwa na vijiji 33 ambavyo vina umeme Rungwe. Vijiji 66 vilikuwa vina umeme. Leo hii naongea hapa kwenu mbele yenu, vijiji 98 tayari vyote vina umeme. Kasoro kijiji kimoja tu kiko kule Kisiba kinaitwa Isabula. Na penyewe pia nimetembea na injinia wangu hapa, mratibu wa REA ameniambia kuanzia Januari kile kijiji tunakamilisha umeme, vyote vinakamilika. Tunakwenda sasa kwenye vitongoji. Rungwe tuna vitongoji 456 ambapo sasa tunajipanga kuhakikisha kwenye vitongoji vyote pia vinapatiwa umeme. Watu wa Itagata, Mbabule, Kamubango, tuvumilie kidogo, serikali inajipanga kupeleka sasa umeme kwenye vitongoji baada ya kumaliza umeme wote kwenye vijiji ambavyo vishapatiwa umeme tayari. Ninajua hapa Kutokana na taarifa yenu, mwenyekiti amesema Kanengwa mtaa, si ndio? Kanegwa hamna Kapanda panda anasema baadhi ya maeneo, lakini vitongoji cha hapa Itagata pamoja na Lusako kule juu, nilifanyaga mkutano kule juu.
Umeme.
Leo naambiwa tayari umeme umeshafika
Bado.
Lusako. Sehemu gani bado? Si ndio? Na watu tunafanya utaratibu kupeleka umeme sasa, si ndio? Taratibu zinaendelea, si ndio? Kwa hiyo umeme kule utapatikana tu, wala usio na wasiwasi wote. Lakini pia mmeniambia kwenye shule ya sekondari kuna tatizo la maabara, kweli si kweli? Nimetembea na afisa elimu hapa, ameniambia kwa mpango wa 2024-2025 tumeweti kwa ajili ya kutengeneza maabara katika shule ya Itagata Sekondari. Utakuja hapo utawaeleza. Si ndio ndugu zangu? Mpigieni makofi kidogo pale engineer. Kwa hiyo tutakuwa na wanafunzi ambao wana maabara na wanapata elimu inayotakiwa katika dunia ya sasa ya kisayansi na teknolojia. Kwa hivi nimeshaongelea swala la maabara kwamba umeshaweka kwenye bajeti, ujenzi wa kituo cha afya Itagata, mimi nimeanzia, nimechochea nyie maendeleo yenu, nimewapelekea mifuko 100 ya simenti na ofisi sasa ya kijiji. Hiyo mwaka wangu nina bajeti yangu nalisia nago mifuko 100. Upilike mwaka wangu. Siwezi kaahidi tena kwenye ofisi ya kijiji. Hiyo kamateni na ndugu zenu hapa. Mheshimiwa diwani, mwenyekiti, jichangisheni. Siwezi nikaanza kuahidi tena, nawapa tena mifuko mingine hapa. Hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, tumeona pia barabara kutoka pale Ikama mpaka hapa panaitwaje Maenge, si ndio? Lakini pia barabara aliyosema Mheshimiwa diwani Itagata kuelekea Kafuru, hizo barabara mbili engineer anakuja kutuambia, lakini nimeshaongea naye, ameniambia kwamba ameshakuja kufanya utafiti kujua ni gharama kiasi gani. Wataniandikia mimi andiko la hizo barabara mbili, nitajua njia mimi za kuzifuatilia kwamba kosha hizo barabara mbili zinakamilika.
Asante baba, asante.
Engineer na afisa elimu, naomba mje mara moja na afisa elimu hapa, muhakikishie wananchi na tupeane deadline. Haya engineer, hebu waambie wananchi hapa, tukubaliane mara moja, tusikie Keromani. Tumezunguka naye ziara yangu yote kwenye kata 8. Nikupongeze engineer, nilimwagiza Isabula, nilimwagiza Masebe, lakini nimeambiwa leo kwamba ameshatembelea tayari zile barabara za kuagiza kule Isabula, si ndio? Na maeneo mengine. Leo namwagiza hapa na tukubaliane kimsingi. Ametuahidi kwamba hizo barabara mbili zitaingizwa kwenye bajeti, si ndio jamani nilivyosema?
Ndio.
Si ndio jamani? Ndio. Nyie ni mashahidi hapa. Na mimi nitafuatilia kwa karibu kuhakikisha hizo barabara lazima ziingie kwenye bajeti, hasa hasa hii barabara kutoka Ikama mpaka hapa.
Mungu.